Gachagua leo waliongoza shughuli ya usambazaji na ufunguzi wa vifaa vya mitihani eneo la Nairobi, ikiwa ni siku ya pili ya mtihani hiyo. Ruto aliwapongeza washikadau kwa utaratibu uliofuata, akiwatakia watahiniwa mema kwenye mitihani hiyo. Ian Keitani ametuandalia taarifa hiyo.
Wakikalia mitihani yao kwa siku ya pili mfululizo, Amiri Jeshi Mkuu William Ruto mapema hii leo alizuru shule ya Joseph Kang'ethe eneo bunge la Kibra kushuhudia ufunguzi wa vifaa vya mtihani wa kitaifa kwa darasa la nane na gredi la sita. Ruto alielezea kuwa serikali imeweka kipaumbele suala la usalama katika stesheni zote za mitihani nchini katika jitihada za kuhakikisha kwamba watahiniwa wanafanya mtihani wao kwa njia ya utulivu.
Kila mwanafunzi apatiwe nafasi ya kufanya mtihani katika mazingira tulivu na mazingira yenye iko na amani, na ndio sababu tumemobilize askari wengi kuhakikisha ya kwamba mambo ya mitihani inaendelea vizuri katika centers zetu zote. We want to ensure that this exam is administered in the best way possible. All administrators, every head teacher and center in charge have been given adequate security to make sure that all our children who are carrying out exams today, either KCPE or KCSE, there is adequate security in every center so that we do not distract our children from carrying out their examination.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua aliyezuru shule ya Komarock eneo bunge la Embakasi ya Kati alichukua fursa hiyo kuelezea kwamba walimu hawatasurutishwa kufanya kazi katika maeneo wasikotoka, akiahidi kwamba takriban walimu watano kutoka shule hiyo watatoa nafasi za kazi chini ya tume ya kuajiri walimu mapema mwaka ujao.
In our plan in the Kenya Manifesto, we agreed that the process of delocalization should be done away with so that teachers are able to work anywhere without being coerced to work in certain areas. That is why the president has set up the Working Party on Educational Reforms to look at issues CBC, to look at TVET, to look at university education. And this Friday we'll be giving the way forward after the president receives an interim report on how we proceed with the CBC and other reforms. I have also been told that you have 27 teachers at the TSC and 5 teachers employed by the Board of Management, which is quite a burden to our parents. And since I've come here, I want to give an undertaking that the 5 teachers that are employed by BOM are going to be employed by TSC in January, when we are employing more than 30,000 teachers.
Haya yanajiri huku wanafunzi watatu katika shule tofauti tofauti eneo bunge la Butere wakikosa kukalia mitihani yao baada ya majina yao kukosekana kwenye sajili rasmi ya baraza la mtihani nchini.
Mtoto alijiregister mtihani wa class 8, nikimtoa hapo juu hakuwa anaelewa chenye anafanya, nikaamua at least mtoto wangu niende nimpost marks yake, nikapeleka mtoto mentor. Mtoto ameenda kufanya mtihani, wanamwambia hakuna jina lake, kumbe walimtoa kwa list na alikuwa index number 43. Sasa mtoto ako kwa hali mbaya, hata anataka kujinyonga.
Toka Shirembe term 2, kama nimepewa index 37 60 80 043. Nilikuwa nimeprepare, niko ready kufanya hiyo mtihani, lakini sasa niko shocked, hata sijui nitafanya nini.
Katika kaunti ya Nakuru, katibu mkuu Julius Wan amepuzilia mbali tetesi kwamba wanafunzi katika eneo bunge la Tiaty walikosa vyakula hapo jana, akidai kwamba serikali imetoa vyakula vya kutosha kwa watahiniwa wote.
I saw a report yesterday indicating that there were learners, teachers pleading for food in Tiaty, and I want to confirm that all the schools in Tiaty that are sitting exams have food. I called the county commissioner. We talked to the county director of education. The foods were distributed in Tiaty, and all the learners, those in low-cost boarding primary schools, are having their lunch and their dinner in the school, and those who are the scholars are having lunch in school.
Ian Keitani, LookUP TV.